Ndugu wanahabari, tumeitana tena hapa ili tuweze kupeana taarifa juu ya operesheni mbalimbali ambazo tunaendesha katika mkoa wetu wa Manyara pamoja na mafanikio yake ambayo tumeweza kuyapata katika misako hiyo ambayo imeweza kufanyika kwa kipindi cha takriban wiki moja. Ni kwamba mnamo tarehe 24 mwezi tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2022 majira ya saa 8 za mchana huko katika kitongoji cha Ndepe, kijiji cha Ngade, kata ya Robosoiti B, wilaya ya Simanjiro, mkoa wa Manyara, ilifanyika msako wa makosa mbalimbali, na katika msako huo jeshi la polisi liliweza kukamata gari moja lililokuwa na namba za usajili namba T 352 BYY aina ya Land Cruiser V8 iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina moja la Boniface Kimaro, ambaye alitoroka kabla ya kutiwa mbaroni. Na baada ya gari hilo kukamatwa lilikutwa likiwa na wahamiaji haramu 13 ambao wa kwanza ni Abdul Majidi, huyo ana umri wa miaka 25, wa pili ni Selemani Wodai ana umri wa miaka 21, wa tatu ni Abdulraham Maraku, huyu ana umri wa miaka 21, wa nne ni Adino Woriroro ana umri wa miaka 21, wa tano ni David Kabemo ana umri wa miaka 35, wa sita ni Daraba Dula ana umri wa miaka 17, na wa saba ni Mahamush, huyu Mahamush Demeka ana umri wa miaka 25, wa nane ni Salim Lambros ana umri wa miaka 25, na wa tisa ni Manrasa Abia ana umri wa miaka 25, wa kumi ni Msigano Tamakskei ana umri wa miaka 25, wa 11 ni Bugara Fikire, huyu ana umri wa miaka 16, na wa 12 ni Madamu Zakara ana umri wa miaka 20, na wa mwisho katika idadi hiyo ya watu 13 ni Damaska Tamaskeli, huyu ana umri wa miaka 17. Hao wote walikamatwa na katika mahojiano walieleza kwamba wamepata usafiri huo tulioutaja wa gari hiyo aina ya Land Cruiser V8 na wakapita hiyo njia ya kutokea Arusha kuingia Simanjiro, na kutokana na umahiri wa askari waliokuwa maeneo hayo katika barabara hiyo waliweza kusimamisha, lakini haikusimama. Lakini baada ya kuwafuatilia ndipo walitelekeza hii gari na kukutwa idadi ya watu 13. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 majira ya saa 1 za jioni huko katika mtaa wa Endagikoti, kata ya Endagikoti, tarafa ya Endagikoti, katika wilaya ya Mbulu mkoa wa Manyara, vile vile jeshi la polisi liliweza kukamata wahamiaji wengine wapatao watatu wakiwa katika gari, na vile vile kulikuwa na raia wengine wa Tanzania wawili. Kwa hiyo jumla tuliweza kukamata watuhumiwa watano, na watuhumiwa waliokamatwa ni Saidi Ibrahim, huyu ana umri wa miaka 32, huyu ni Mnyaturu na ni mkulima na ni mkazi wa Moshi, na Abeli Vice, huyu ana umri wa miaka 32, ni Mchaga, ni mkulima na ni mkazi wa Moshi vile vile. Hawa walikamatwa wakiwa wanasafirisha wahamiaji hawa watatu katika gari lao ambalo lina usajili wa T 812 BFF aina ya Nissan X-Trail. Na hawa wahamiaji baada ya kukamatwa katika mahojiano walieleza ruti waliopita au njia waliopita, na kwamba walikuwa wakipelekwa sasa Singida, ambapo pia walikuwa wapokelewe wapelekwe Tunduma mkoani Songwe.
Kwa hiyo jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi, lakini likisaidiana na vyombo vingine vya usalama ikiwemo jeshi la uhamiaji ili kuweza kubaini hii njia pamoja na wale wote waliohusika. Na kwa sababu tumewapata Watanzania wenzetu, basi watatuongoza kujua ni wapi walikowatoa na jinsi wanavyoingia.
Raia wa Ethiopia ambao wamekamatwa katika wilaya ya Simanjiro, na kama mnavyowaona tayari tumeshawahoji na wote wamegundulika kwamba ni raia wa Ethiopia. Kwa hiyo tunategemea kuwapeleka mahakamani siku ya Alhamisi ili kwamba sheria ishike mkondo wake. Nalo waomba tu wananchi wa mkoa wa Manyara kwamba waachane kabisa na hiyo biashara ya kusafirisha wahamiaji haramu, watafute biashara nyingine kabisa, kwa sababu hiyo biashara haifai, na pindi watakapogundulika, kwa kweli tutawachukulia hatua kali sana za kisheria. Sisi jeshi la uhamiaji pamoja na jeshi la polisi tuko sambamba katika kulinda nchi hii, tuko sambamba katika kuangalia usalama wa nchi. Kwa hiyo Alhamisi watapelekwa mahakamani. Asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.